Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe tena katika kipindi chetu pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninajua niko na wanafunzi wa miaka mingi. Mama mmoja alipiga simu akasema anafuatilia hiki kipindi tangu kilipoanza mwaka 2019.
Ndiyo.
Mpaka leo anafuatilia. Wako wasikilizaji ambao wanafuatilia mafundisho haya na ninaamini yamewajenga, yamewabariki, yamewavusha.
Anafuatilia.
Lakini pia tuko na msikilizaji mpya ambaye hajawahi kusikia sauti ya Shalom Radio, lakini pia hajawahi kukutana na hii sauti.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana sana sana. Nikusihi tu uendelee kuwa mwanafunzi mzuri wa kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa, na ninaamini ya kwamba Mungu amekusudia kutufundisha. Mwaka huu tumekuwa tukiangalia uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na leo ni kipindi cha 12. Kipindi cha 12 tangu mwaka huu umeanza. Unajua mwaka wetu umeanza mwishoni mwa Februari. Kwa sababu tumekuwa na yale maombi ya siku ngapi? 41.
41.
Kwa hiyo Februari ndio tulianza darasa letu na tunaangazia uhusiano uliopo kati ya mavuno na maombi, kati ya maombi na kuvua nafsi. Na nikasema kwa nini tunajifunza huo uhusiano? Kwa sababu kuvua nafsi ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka. Kuvua nafsi ni agizo ambalo limeachwa na Bwana Yesu mwenyewe, akiwaagiza wale waliokuwa wameamini wakati huo yeye alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, na wale watakao waliookoka baada ya yeye kupaa, na hata atakayeokoka kesho na kesho kutwa na miaka 20 ijayo, agizo hili kuu linamhusu. Na tukaona ni jinsi gani unaweza kufanyika kuwa mwanafunzi wa agizo kuu au kuwa Mkristo wa agizo kuu. Tukasema Mkristo wa agizo kuu ni yule ambaye anatekeleza hili agizo kuu kwa vitendo, katika maana ya kwamba anaomba, anatoa kwa ajili ya kufikisha Injili ili kuvua nafsi, lakini pia anaenda kuvua nafsi. Huyu ndiye anayeitwa Mkristo wa agizo kuu. Ni Mkristo ambaye amelitii hili agizo kuu. Na kwa nini nikasema anafanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu? Ni kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni pote wakaihubiri Injili. Habari ya kuhubiri Injili sio karama, sio huduma, ni wajibu. Kumwambia mtu mmoja habari za Yesu ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka. Kwa hiyo mtu anayefanya hii kazi, huyu mtu ni Mkristo wa agizo kuu. Lakini kuna wale ambao wanasema mimi hata kushuhudia siwezi, mimi nimebanwa makazini. Huyu huwa anaenda kwa pesa zake au kwa mali zake, anatoa kwa ajili ya umisheni, anatoa kwa ajili ya umisheni. Lakini kuna mwingine anasema sina fedha wala dhahabu, nitaomba na nitaenda. Hawa ndio Wakristo wa agizo kuu ambao wanaunda kanisa la agizo kuu.
Amen.
Kanisa la agizo kuu lina misheni kwa ajili ya watu kwenda kuhubiri. Linakaa, linaratibu vikundi vikundi vya watu ambao wanaenda kuvua nafsi. Kanisa la agizo kuu linaratibu uinjilisti mashuleni, linaratibu uinjilisti mahospitalini, linaratibu uinjilisti magerezani, linaratibu huduma za kiuinjilisti. Lakini kanisa la agizo kuu linatoa kwa ajili ya watu wanaoenda kuvua nafsi. Lina bajeti ambayo inachangiwa kila mwezi na kila Mkristo, na lina mipango mikakati kwa ajili ya uinjilisti au kwa ajili ya mavuno. Wakristo wa agizo kuu wanatengeneza kanisa la agizo kuu. Sasa haya yanatimiaje? Ni lazima kuwepo maombi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, tazameni mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Ni maombi tu ndiyo usuluhisho wa kuvua nafsi. Pasipo maombi Haiwezekani kuvua nafsi. Na tukumbuke ya kwamba tunapoenda kuvua hizi nafsi, lazima tupambane na shetani ambaye amewashikilia watu dhambini. Lazima tupambane na ibilisi katika maombi, tumshinde katika maombi, alafu twende tukakusanye mavuno. Twende shambani tukakusanye mavuno, wakati huo tumekwisha kummaliza ibilisi. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia mambo haya kwa upana na tumekuwa tukiangazia juu ya maombi kwamba huyu mwombezi yukoje na anatakiwa afanyeje. Tumeangalia kipindi cha mwisho, tulikuwa tunaangalia juu ya Mathayo 7 mstari wa 7 inayosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na nikagundua kwamba watu wengi hawajui kutofautisha ni nini, kuomba ni nini, kutafuta ni nini, na kubisha ni nini, na kwa nini Yesu aligawanya hii katika makundi matatu. Nikasema kuomba ni kutambua hitaji na imani ya kwamba Mungu anasikia maombi. Huyu mtu ambaye tayari anahitaji lakini anaamini ya kwamba Mungu anasikia maombi, anaenda mbele za Mungu kumuomba lile hitaji lake alilo nalo kwa kutazamia. Lakini nikasema kutafuta kuna maanisha bidii ya maombi pamoja na utii wa mapenzi ya Mungu. Kwamba shilingi yangu ikidondoka hapa sakafuni lazima niitafute mpaka niione. Na kama kuna giza nitawasha taa. Kwa Mungu ni hivyo hivyo. Kutafuta kuna maanisha bidii ya maombi pamoja na utii wa mapenzi ya Mungu. Lakini nikasema kubisha kunaonyesha ustahimilivu katika kumjia Mungu hata pale ambapo maombi hayajibiwi kwa haraka. Mtu anayebisha ni lazima atabisha mpaka afunguliwe. Atabisha mpaka afunguliwe. Kadhalika katika maombi tunahitaji kuwa wastahimilivu katika kumjia Mungu, kuendelea kuomba hata pale ambapo maombi yetu yatajibiwa. Na neno la msingi ambalo tulijifunza, tuliangalia mambo matano ambayo ni uhakikisho wa Kristo kwamba kila aombaye atajibiwa maombi yake. Uhakikisho wa Kristo kwamba kila aombaye atajibiwa maombi yake. Na tukaangalia mambo matano yanayoweza kutuhakikishia ya kwamba maombi yetu tunayoomba yanaweza yakajibiwa. Jambo la kwanza tulisema kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Katika Mathayo 6:33 tulilisoma hilo andiko. We ambaye ni mara ya kwanza kusikia, andika Mathayo 6:33. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Ili uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu anaenda kujibu maombi yako, ni lazima kwanza uupe ufalme kipaumbele. Je, Mungu umemweka kuwa nafasi ya ngapi katika maisha yako? Mungu yuko nafasi ya ngapi? Kama umeupa ufalme kipaumbele, uwe na uhakika kwamba ukienda mbele za Mungu utajibiwa. Lakini kama maisha yako umeapa kipaumbele, alafu yale ya Mungu ndiyo yako huko nyuma, hata uhakika wa kujibiwa maombi yako ni ngumu. Kwa hiyo kama unataka maombi yako yajibiwe, hebu tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Pili, tukasema ili uwe na uhakika kwamba majibu yako ya maombi yako yanajibiwa, utambue wema na upendo wa ubaba wa Mungu. Utambue wema na upendo wa ubaba wa Mungu. Unajua Mungu tunamuita baba. Surely Mungu ni baba yetu. Yeye ndiye baba yetu. Ni baba aliye zaidi ya mababa wa kimwili. Tukimuita baba, na kama tumeutambua wema wake na upendo wa ubaba wake, hakika anasikia raha kama vile ambavyo na sisi tunasikia raha kumuita Mungu Baba. Mathayo 6:8, Mathayo 6:8, Mathayo 6:8 inasema Baba yenu anajua mahitaji yenu kabla hamjaomba.
Baba yetu Mungu wetu anajua ni nini tunachohitaji hata kabla hatujaomba. Manake anakaa anasubiria tuwape. Na katika Mathayo 7:11 anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu mema wanaowaomba, basi ni zaidi sana Baba yetu wa mbinguni. Lakini tukasema Yohana 15:16 anasema tumzalie Mungu matunda. Tumzalie Mungu matunda ili kwamba lolote tutakalomuomba Baba atupatie. Kama wewe unamzalia Mungu matunda, Mungu ni hakika lolote utakaloliomba atakupa. Lakini kama wewe humzalii Mungu matunda, huujui wema na upendo wa Baba, ni ngumu sana, manake humjui baba yako. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini hebu nenda kamzalie Mungu matunda, tena matunda yanayodumu, hakika atayasikia maombi yako. Yohana 16 mstari wa 23 na wa 26 na Kolosai 1:9 mpaka 12. Ninaomba wale ambao hamkuwepo, hamkuweza kusikiliza kipindi Ijumaa muandike, alafu mtasoma kwa wakati wenu. Yohana 16 mstari wa 23 na wa 26 na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na mpaka wa 12. Neno la tatu tukasema kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tunaomba mambo mengi na tunayoyaomba si mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tulisoma Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24, Biblia inasema, aminini kwamba mnayapokea kila mnaombapo, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Lakini katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15 inasema, mkiomba neno lolote sawa sawa na mapenzi yake atasikia. Atasikia. Ni nani anayejua kwamba tunayoyaomba ndio mapenzi ya Mungu? Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba.
Amen.
Nne, kudumisha ushirika wa Kristo. Kudumisha ushirika na Kristo. Ndugu msikilizaji, ninataka kujua ushirika wako na Kristo ukoje. Ushirika wako na Kristo ukoje? Kweli tuna mahitaji, tunaenda mbele za Mungu, lakini je, tuna ushirika na Mungu? Nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote. Mkikaa ndani yenu, ndani ya Mungu, ina maana ya kwamba ni uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Kristo akikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani ya Kristo, huu ndio ushirika, na lolote nitakaloomba nitatendewa. Neno la tano na la mwisho tuliloliangalia ni kumtii Kristo. Kumtii Kristo, kumtii Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:22, naomba tusome ili tumalizie hiyo sentensi. Kumtii Kristo. Mpendwa msikilizaji, ni kwa kiwango gani unamtii Mungu? Ni kwa kiwango gani? Kwa kiwango hicho hicho ndivyo ambavyo na maombi yako yana uhakika wa kujibiwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:22. Tusome
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3:21 22, niweze kusoma kama ilivyoandikwa: na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
22. Kama tunazishika amri, tunazitii amri, tunazitenda amri, basi lolote tuombalo, hii ni garantii ya kwamba Mungu anaenda kuzijibu. Katika Yohana hii anasema tukisema tunampenda Mungu ni lazima tuzishike amri zake. Tena anasema amri zake si nzito. Sasa kama unavunja hizi amri za Mungu alafu unaenda mbele za Mungu kuomba, hebu imagine Mungu anasikia nini kama hasikii kelele?
Nasikia kelele.
Hey, umetoka kuiba, unasema uongo, kinywa hicho hicho, mikono hiyo unarusha, unainua mikono unaomba. Unaomba nini? Uhakika kwamba maombi yako yanajibiwa. Mambo haya matano uyazingatie na utakuwa na maombi yenye majibu.
Amen.
Leo ninataka tuangalie jinsi ya kwenda mbele za Mungu.
Jinsi ya kwenda mbele za Mungu, jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Wanafunzi wa Bwana Yesu walikuwa na hekima sana. Walimwambia Yesu, tunaomba utufundishe kuomba. Walikuwa hawajui kuomba na walitamani Yesu awafundishe kuomba. Na Yesu aliwafundisha kuomba ile sala ambayo iko katika Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 13.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mpaka wa 13. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye siri atakujazia. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi
Nilitaka tuanzie mstari huu wa 9.
wa 9 Mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ni sala fupi yenye mistari 5 tu.
Amina.
Sala fupi yenye mistari 5. Na ninataka tuangalie content, vitu muhimu ambavyo Yesu alitaka wavitilie maanani katika maombi yao kuanzia alipowafundisha hii sala mpaka watakapoendelea kuomba kama watu wazima. Kuna watu wengi wanafikiri basi jumla ya maombi yote tunaoweza kuomba duniani basi tutasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utupe leo riziki. Hapana. Yesu alitaka kuwaonyesha ya kwamba katika sala yao iwe na mambo gani ya muhimu. Sio kwamba waendelee kuomba hivi mpaka Yesu arudi.
Hapana.
Hapana, hapana. Hakuwa na maana hiyo. Alikuwa anawafundisha. Ni sawa na mtoto wa darasa la kwanza. Kuna jinsi ambavyo mwalimu anaanza kumfundisha A, B, C, D. Anamfundisha jinsi ya kuumba herufi, anamfundisha jinsi ya kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Sio kwamba yule mwanafunzi ataendelea kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10.
Hapana.
Hapana. Kadri anavyoendelea atakuwa na mahesabu magumu magumu. Akifika form 1 anaanza macalculation, akifika form 4, akifika form 5 mahesabu yanaendelea. Kuna yenye michoro, si michoro gani nimeshayasahau, lakini kadri anavyoenda ndivyo ambavyo anapata upana wa kujifunza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaonyesha wanafunzi wake ya kwamba maombi yanatakiwa yaweje. Alikuwa anajaribu. Leo ninataka tuangalie maeneo muhimu ambayo yanatakiwa katika maombi ya Mkristo. Maombi haya yako 6. Matatu yanahusika na mahitaji yetu binafsi na matatu yanahusika na utakatifu na mapenzi ya Mungu. Yanahusika na utakatifu na mapenzi ya Mungu. Na mimi ninataka tuanze na yale ambayo yanahusika na utakatifu na mapenzi ya Mungu. Na ninataka nieleze ya kwamba uchache wa maneno katika maombi hauna maana ya kwamba tunaomba juu juu tu. Kwa maana Yesu aliomba mara nyingi, aliomba usiku kucha. Kuna watu wamesema ya kwamba shida ni kwamba nikiingia kwenye maombi sina maneno ya kusema. Mwingine akasema mimi nikienda kwenye maombi naishiwa, sijui niombe nini. Na mimi nilifundisha nikasema maombi ni lazima yaratibiwe.
Yaani usikurupuke. Uwe na muda maalum wa kuomba, lakini kila unapoenda kwa Mungu ujue unaomba nini. Kwa sababu nilisema ombeni, maana yake ujue hitaji na uwe na imani ya kwamba Mungu anasikia maombi. Utambue hitaji. Hauwezi kwenda mbele za Mungu tu kuomba kama huna hitaji. Lakini maombi yaombweje? Yesu anaanza kuambia wanafunzi wake katika Mathayo 6 mstari wa 9, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni. Na mimi nikasema maombi yote tunayaomba kwa Mungu tunayaadresi kupitia jina la Yesu.
Amen.
Maombi yote yanakuwa na anwani ya Kristo Yesu. Mkiomba lolote kwa jina la Yesu, Baba atawapeni. Hapa ninataka kutambua ubaba wa Mungu. Ninataka kutambua ubaba wa uungu wake. Maombi yanahusika na kumwabudu yeye Mungu kama baba wa upendo, wa huruma, anayejali mpaji. Semeni Baba yetu aliye mbinguni. Tunaye baba mmoja tu aliye mbinguni. Unajua kuna tofauti ya kumuita Mungu katika maombi na kuita baba.
Ndiyo.
Yaani mimi nikisema baba nasikia ule ubaba na ule upendo wa ubaba.
Amen.
Nasikia ule ubaba na ule upendo wa ubaba kuliko nikisema Mungu. Lakini nikisema Mungu Baba, yani ninasikia raha kwamba ninamuita baba. Unajua tunao mababa wa duniani, mababa ambao hawawezi kututosheleza katika mahitaji yangu yote niliyo nayo. Unaweza ukamwendea baba akawa hana hela, akakwambia mwanangu, unataka daftari la shule? Haya, nitakupa. Yaani anapokuambia nitakupa, maana yake siku akipata hela atakupa.
Ndiyo.
Unaweza ukaenda ukamwambia baba, nahitaji kuoa, nahitaji mwaka huu nifunge ndoa. Aha, haya, ngoja nifikiri. Anaanza kufikiri sasa, Ebeneza anataka kuoa, mimi hapa nilipo sina hela. Anapiga mahesabu ya mahari, anapiga mahesabu ya sherehe, anapiga mahesabu ya kuita hata rafiki zake tu wachache kuwashirikisha. Hana hata hela ya soda ili awaite au ya kununua sukari. Kwa hiyo baba wa mwilini hawana yale tunayoyahitaji. Lakini tukisema baba yetu aliye mbinguni ni mwenye vyote na ni mapenzi yake kutupea mema. Kwa hiyo tunaomba, tunamuita baba wa mbinguni tukiamini ya kwamba yeye ana vyote na anaweza kutupa vyote tunavyovihitaji. Lakini kama vile tunavyowaendea baba wa mwilini, lazima ukifika ugonge, umwambie shikamoo baba, umeamkaje? Ehe, unaendeleaje? Nimefurahi kukuona asubuhi. Baba mwenye akili anajua hapa anachomolewa. Sasa hatuwezi kwenda kwa Mungu tu, Mungu, unajua nina shida, watu wananionea, watu wanafanya.
Hapana.
Kuna taratibu za kumwendea baba.
Amen.
Tunamwendea baba katika hali ya kumwabudu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Na kama nilivyosema ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu tunamuita baba kwa sababu tunajua ni baba wa upendo, ni baba wa huruma, ni Mungu anayejali, lakini pia ni mpaji. Kama baba Mungu anatupenda sana, anatujali, anatuwazia yaliyo mema kila siku na anafurahia ushirika wa ukaribu wetu kupitia jina la Yesu Kristo, tunao uwezo wa kuwa naye katika kumwabudu wakati wowote tunapowasilisha mahitaji yetu.
Amen.
Sasa ndiyo maana tunapoenda mbele za Mungu tunaenda kwa kumwabudu. Hatuendi direct na kupeleka mahitaji yetu. Tunapita hizi stage tatu, alafu kisha ndio tunaingia katika yale maombi matatu ya mahitaji.
Katika Mathayo 6 mstari wa 25 mpaka 34, naomba tuusome. Mathayo 6 mstari wa 25 mpaka 34.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 26 mpaka wa 34. Waangalini ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini ya kusumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa
Huyatafuta.
huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Ndiyo, hapa anaonyesha ubaba wa Mungu wetu. Anaonyesha moyo wake wa ubaba. Na anasema kama ninyi hamwezi kumwelewa huyu baba yenu, waangalieni ndege wa angani. Na waambia msijisumbukie kwa kitu chochote. Sasa hebu fikiri huyu Mungu anayekuambia usijisumbue kwa kitu chochote. Mimi najua leo nikikuacha hapa dakika 5 nitakukuta kweli huo mkono umezidi kuweka shavuni na unaenda mpaka kule unarudi. Kwa sababu gani? Ya masumbufu yaliyoko huku duniani.
Ndiyo.
Lakini Yesu anasema hebu fikirini juu ya ndege wa angani. Hawa ndege bwana, alfajiri wanaanza kumsifu Mungu. Hawalimi, hawavuni, hawataabiki. Asubuhi wanaanza chichi chichi, wanaimba, wanaabudu, wanasema, wanasifu, maana wanajua Mungu atawapa kula, atawapa kula. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, kuna ndege fulani kule kwangu, sijui wanaitwa nini.
Ndiyo.
Wanaitwa nini hawa? Sijui, sio nyani, sio tumbili, ni nini? Wanaweza kaa ni tumbili, hawa wadogo wadogo.
Mwewe
Tumbili.
tumbili.
Hawa wadogo wadogo hawa. Wale watu bwana, wale ndege wale, mimi nawaita waharibifu. Mtu mwingine akaniambia, sawa, unategemea wao watakula wapi? Wanakula mapera, wanahama wanakula maparachichi yakiwa machanga. Sasa hivi hawataki mapera, hawahangaiki na maparachichi, wanakuja kula ngogwe zangu nimepanda pale. Hawana wasiwasi, hawana wasiwasi.
Wamebadilisha mlo. Wamebadilisha mlo.
Sasa hawa hivi unafikiri unaweza ukaona wanasumbuka?
Hapana.
Wanajua tu tukifika boma ile tutakuta ngogwe, tukifika boma ile tutakuta mtu ameanika mahindi chini, tutakula, tutashiba, tutaondoka. Wakikuta ndizi wanakula. Kwa hiyo yani baba anataka tujue ya kwamba hatuhitaji kujisumbua na lolote, kwa sababu yeye ni baba yetu, anatujali na kila siku anatuwazia yaliyo mema.
Amen.
Anachotaka ni ya kwamba tuende mbele zake, tumsifu, tumwabudu, ili tumruhusu atuhudumie. Mungu kama baba haimaanishi kuwa sawa na baba wa kimwili ambaye huvumilia uovu ndani ya watoto wake. Hivi umeshawahi kuona hiyo? Watoto wa Eli, Mungu aliwaua kwa sababu hii. Eli alikuwa anavumilia uovu ndani ya watoto wake. Na au baba wa mwilini hushindwa kuwaadhibu watoto wake ipasavyo.
Mungu ni baba wa utakatifu ambaye ni lazima apinge dhambi, hatavumilia uovu. Ni lazima apinge, hatavumilia uovu hata kwa wale wanaomuita kama baba. Jina lake linapaswa kutukuzwa. Nanielewa?
Ndiyo.
Nanielewa kwamba huyu baba yetu anatupenda. Hawezi kutuvumilia tukifanya uovu.
Hapana.
Hawezi kutuvumilia tukifanya mabaya. Hata kama tunamuita baba, baba yetu wa mbinguni, baba tunakuja mbele zako, baba tunakupenda. Hawezi kutuvumilia tufanye maovu, atatupinga lakini pia atatuadhibu. Kama baba wa mbinguni anaweza kuadhibu na vile vile hubariki. Anaweza kuzuia na vile vile kutoa. Anaweza kuhukumu na vile vile kurehemu. Jinsi anavyoitikia kwa watoto wake hutegemea imani yetu na utii wetu kwake.
Amen.
Kwa hiyo baba anaweza kufanya mambo yote, baba yetu wa mbinguni, lakini anasema jinsi anavyoweza kutuitikia inategemea imani yetu kwake na utii wetu kwake. Biblia inasema mkisema mnanipenda inabidi mshike yale ninayowaagiza. Na huu ndio upendo. Kama mtoto sio mtii, hakuna baba anayeweza kumpenda hata kama ni wa kimwili.
Hapana.
Hakuna. Lakini mtoto akionyesha utii kwa baba yake, kweli baba atampenda. Kwa hiyo baba anatupenda, ni lazima twende mbele zake kwa kumwabudu, kwa kumtukuza na kumwonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu. Lakini neno la pili linasema jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Ninataka niende kidogo alafu nikuruhusu mpendwa msikilizaji, kama una maoni au una swali, maana ndio tumeanza kipengele cha kwanza katika maombi yetu, tuendeje mbele za Mungu. Ninataka nimruhusu mtangazaji akusomee zile namba za meseji. Unaweza kuanza kuandika meseji yako, lakini kama unataka kuongea na sisi kwa njia ya simu utasubiri kwanza nimalize, alafu ndipo uulize swali lako au utoe maoni yako.
Na kwa nambari za kupiga ni kupitia 0768 973000 ni kwa njia ya laini ya simu yako 0768 973000, lakini kwa upande wa ujumbe mfupi ni 07 68574632, 0768574632. Shiriki nasi kwa njia ya ujumbe mfupi, shiriki nasi kwa njia ya laini ya simu yako. Tukianza kuruhusu simu, karibu upige simu yako, toa maoni, uliza swali na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi.
Kwa hiyo unaona ya kwamba Yesu alitamani wanafunzi wake wajue ya kwamba wanaye Baba aliye mbinguni ambaye ni zaidi ya mababa, na huyu wanatakiwa wamtukuze. Ndiyo maana ya jina lako litukuzwe, kwamba huyu Mungu wanatakiwa wamwendee kama baba na pia wanatakiwa wamtukuze. Ni jambo kubwa na la muhimu katika maisha ya maombi yetu, na lapaswa kuwa ni kumtukuza, kulitukuza jina la Mungu, kulitukuza jina la Mungu. Ni muhimu sana kwamba Mungu aheshimiwe sana, Mungu atukuzwe na ainuliwe katika maombi yetu na kuenenda kwetu siku zote. Ni lazima tuhusike sana kumheshimu Mungu, kanisa lake, injili yake na ufalme wake. Jambo fulani ambalo linaleta kashfa kwa jina la Bwana na sifa zake ni dhambi. Dhambi ni mbaya sana ambayo inamweka Mungu katika aibu ya waziwazi. Ninarudi pale pale ya kwamba unapoenda mbele za Mungu ni lazima ujihakikishie ya kwamba maisha yako ni safi. Ni lazima ujihakikishie ya kwamba maisha yako ni safi. Na ninataka nisome mistari minne inayoonyesha ni jinsi gani tunaweza kumheshimu Mungu, tunaweza kumtukuza Mungu, tunaweza kumsifu Mungu na tunaweza kumuinua Mungu. Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka wa 13. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka wa 13. Tusome.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 29 mstari wa 10 hadi wa 13. Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
Amen. Mpendwa msikilizaji, haya maneno unaweza ukayatamka na unaweza ukayaimba. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukimtukuza kwa njia ya kuimba au kwa njia ya kusema. Biblia inasema hivyo, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana, akamtukuza Mungu, akamheshimu Mungu mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza ni wako na utukufu ni wako na kushinda ni kwako na enzi ni yako, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, tena mkononi mwako kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Mpendwa msikilizaji, ninaomba uyaangalie haya maneno moja moja, ujue ni jinsi gani unaweza kwenda nayo mbele za Mungu. Unaweza usiyashike yote, lakini unaweza kwenda na maneno haya mbele za Mungu unapoanza maombi. Umwambie, e Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda. Yaani ukianza kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu na kumheshimu Mungu kwa njia hiyo, hakuna jinsi ambavyo Mungu ataacha kusikiliza na kuyajibu maombi yako. Watu wengi tunakosea kwa sababu kila wakati tunaenda mbele za Mungu tunamvamia na manunguniko. Hembu ona, ina maana wewe Mungu huoni? Ona vile wanavyonifanya, ona, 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 ona. Huyu baba anatamani kuheshimiwa, anatamani kutukuzwa, anatamani kusifiwa, anatamani kuinuliwa, kwa sababu yeye ni Mungu.
Amen.
Na kadri utakavyomtukuza Mungu daima, ndivyo ambavyo Mungu atapenda kuwa karibu na wewe.
Amen.
Na kadri tunavyomtukuza, ndivyo ambavyo ataachilia nguvu zake na wema wake katika maisha yake. Tunaenda mbele za Mungu kwa sifa. Mpendwa msikilizaji, Zile nyimbo za sifa ambazo tunaenda mbele za Mungu, hizi ndizo zinavuta uwepo wa Mungu katika maombi yetu, na hizi ndizo zinatufanya tusitamani kuondoka katika uwepo wa Mungu. Kuna pambio moja huwa napenda sana kuabudu. Inasema, Baba, ninakuabudu, nakupa maisha yangu, ninakupenda. Hakuna mtu ambaye hafurahii kuambiwa anapendwa. Ukitaka kumteka mtu, hebu mwambie tu ninakupenda. Vijana wengi wanawadanganya sana wasichana. Anamwambia ninakupenda, lakini ukweli ndani ya moyo wake anamtamani. Sasa wasichana wengi wanashindwa kutofautisha kupendwa na kutamani.
Ndio.
Lakini ukienda mbele za Mungu ukamwambia vile unavyompenda, vile ambavyo unamheshimu kama baba, vile ambavyo unamsifu na kumtukuza kwa moyo wako wote ya kwamba yeye ni baba na yeye ni Mungu wako, hakika atapenda kila wakati kukuona mbele zake. Na Mungu anatamani kila wakati tuonekane mbele zake tukimtukuza. Nimesema juu ya pambio alafu sijaimba. Naomba uisikilize, alafu uangalie hayo maneno jinsi ambavyo yanaweza yakakusogeza mbele za Mungu. Baba, ninakuabudu, nakupa maisha yangu, ninakupenda. Hebu imba pamoja nami. Baba, ninakuabudu, nakupa maisha yangu, ninakupenda. Baba, ninakuheshimu. Unaweza ukaendelea kuongeza maombi, lakini unaimba kwa kumaanisha, kwa sababu Baba anaangalia mioyo ya watoto wake.
Amen.
Ni kwa kiwango gani umejitoa kumwabudu? Ni kwa kiwango gani unamheshimu? Ni kwa kiwango gani unamwamini? Na ni kweli unampenda kwa kiwango gani? Sasa kadri utakavyoingia mbele zake ukamwabudu, au useme Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Unasikia? Ndio vile ambavyo unasikia nguvu za Mungu, unasikia uwepo wa Mungu, ya kwamba uko katika uwepo wa Mungu na ya kwamba unaweza kuendelea kumtukuza, kumsifu. Ukisha kuabudu, saa ingine Roho Mtakatifu anaweza kupokea na yeye akaanza kumsifu Baba. Ukiendelea kuabudu, Roho Mtakatifu anaanza kumwazimisha Baba, maana yeye anamjua kuliko sisi. Ukiendelea kuabudu, Roho Mtakatifu anasema ukuu ni wako Baba, uweza ni wako, nguvu ni zako, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuabudu. Roho Mtakatifu atamtukuza Mungu kwa maneno ya kumtukuza na kumheshimu, na baadaye Roho Mtakatifu atakuingiza katika yale maombi. Pendwa msikilizaji, tumeanza safari ya kujifunza jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Ninakuhakikishia ya kwamba ukimwendea Mungu ukijua ya kwamba ni baba yako, ukamheshimu, ukamtukuza, ukamsifu, ukamwabudu, hautabaki kama ulivyo katika maombi yako, na ni hakika utakuwa na maombi yanayojibiwa.
Amen.
Yaweza ukawa na swali, ukawa na jambo la kuchangia. Ndio tumeanza na kuna stepu kama 5 6 ziko mbele yetu. Tutakapokamilisha kila mmoja atajua, naam, kumbe hivi ndivyo ninavyoweza kwenda mbele za Mungu na sitaishiwa mahitaji, lakini nitajikuta kila siku nikiongeza muda, muda, hata naweza kuomba masaa 3 nikisimama mbele Za Mungu.
Amen. Kwa upande wa line ya simu yako ni 0768973000, ni kwa njia ya line ya simu yako 0768 973000. Piga simu yako, una maoni, una swali, karibu. Lakini kwa upande wa ujumbe mfupi pia ni 0768 574632 ni kwa upande wa line ya ujumbe mfupi. Nipokee simu ya kwanza ya huyu hapa. Hello kwenye line.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya wewe?
Safi.
Sauti ya nani, kati ya wapi? Kwa tabu sana tunakusikia ndugu yangu. Haya, nikupe pole, jaribu tena kwa mara nyingine 0768 973000 ni kwa njia ya laini ya simu yako. Nipokee simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Tafadhali, tafadhali punguza sauti ya redio yako ili tuweze kuelewana kwa uzuri kabisa.
Akae mbali na redio.
Amina. Na nilikuwa naomba mama arudie ule mstari wa mwisho aliosoma wenye zile sifa.
Jina lako?
Naitwa Esther Frank.
Kutokea wapi?
Natokea Arusha.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka wa 13. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka wa 13.
Haya, asante sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 10 mpaka wa 13. Natumaini umeweza kupata kabisa. Tunazidi kusonga mbele. Simu yako ni ya muhimu, ujumbe wako ni wa muhimu, lakini ikiwa naendelea kusubiria simu yako, ni kwa upande wa ujumbe mfupi. Huyu hapa anasema shalom mama pamoja na kaka hapo studio. Anasema samahani mama, anaitwa Maria Simon, ana swali kwako mama. Anasema maana Roho Mtakatifu kampatia maandiko Mwanzo 22 yote na Kutoka 20 yote. Anaomba usome, umwambie Mungu anataka afanye nini
Nini? Mwanzo 22 yote.
yote na Kutoka 20 yote.
Na sawa, ninaomba unifuadie hiyo message, alafu nitaisoma, alafu nitakujibu kwenye simu yangu. Simu yangu ni 0745 97 90 40. 04 0745 97 90 40. Nitumie hiyo message, nitaisoma alafu nitakujibu. Kwa sababu nikianza kusoma huo milango yote hiyo, manake hata dakika zenyewe zimeisha, hatutasikia hizo message za watu wengine na hata kuwajibu.
Kipindi. Aya, simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line.
Shalom, shalom.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari za wakati huu?
Ni njema, unazungumza na Exaudi Christian Masawe, maeneo ya Mungu sokoni.
Edwardi, karibu.
Exaudi. Unajua mama, ninampongeza sana mama, tunakushukuru sana. Unajua vile pia unapoona kwamba hauoni simu nyingi, ni kwamba watu ni kwamba wanaelewa zaidi kile kitu ambacho unachowafundisha, na haijengi tena maswali kichwani mwao kusema sasa, kwa hiyo hapa nimuulize swali hili, kuna wale naona kama watu wanakipokea na ni kitu ambacho kinafunua sana, mtu anaelewa.
Ndiyo.
Yaani Mungu akuinue zaidi viwango vikubwa mama. Yaani azidi kukuinua kwa sababu vile unavyofundisha watu wanaelewa kile kitu ambacho kinaingia ndani.
Amina.
Yaani wewe ni mwalimu ambaye mwanafunzi hapati tabu kukuelewa.
Amen, ubarikiwe.
Amina. Kwa hiyo mimi nikushukuru, nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako na tunashukuru sana. Endelea kutufundisha, endelea kutupa chakula cha kimungu, tuendelee kukulia wokovu wa Bwana.
Ndiyo. Amen. Amen, amen.
Aya, asante
Asante.
Amina, amina.
sana, asante sana. Simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tafadhali punguza sauti ya redio yako ndugu yangu.
Haya, napunguza.
Kaa mbali na simu.
Naitwa Hesi. Mimi nilikuwa namsikiliza mama hapo, lakini akasema tuna maombi haya yamegawanyika katika sehemu tatu, utakatifu na
Ndio. Aya, pole hepi ndugu yangu, unaweza kurudi tena.
Sehemu tatu yanahusika na utakatifu na mapenzi ya Mungu, na sehemu tatu yanahusika na maombi ya mahitaji.
Aya, asante sana. Simu ni 0768574632. Muda wetu pia unazidi kusonga mbele, lakini nigeukie pia kwa upande wa ujumbe mfupi. Napokea simu, nasoma ujumbe ili mambo yawe mazuri zaidi. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Sonia kutokea Arusha Sakina. Anauliza afanyeje mama aweze kuomba muda mwingi lakini pumzi inakata mapema.
Pumzi mnakata, ndio maana nafundisha jinsi ya kuomba. Naomba hilo swali aniulize nitakapokuwa nimemaliza hii jinsi ya kuomba.
Yes.
Tukifika mwisho lazima pumzi haitakata na anaweza kaomba muda mrefu.
Haya Sonia, natumaini pia umeweza kuelewa. Lakini mwingine anasema naomba kuuliza mama, umesema tukienda mbele za Mungu tuwe na hitaji la kuomba. Sasa vipi kama Roho Mtakatifu alitaka uombe kitu kingine kwa wakati huo?
Ndio maana tunampenda Roho Mtakatifu. Yeye anayajua mapenzi ya Mungu. Na nimesema unapoanza kuabudu ukazama katika Roho, Roho Mtakatifu atamtukuza Mungu. Atakapomaliza anaweza akakuelekeza kitu cha kuombea. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu ameamua kwamba leo tunamtukuza Mungu. Utamtukuza Mungu mpaka masaa yaishe na hautaomba kitu. Unaona? Kwa hiyo ratiba ya maombi lazima Roho Mtakatifu ahusike.
Haya, mwingine anasema huyu hapa anasema shalom mama, anaomba kuuliza kuhusu mstari wa Mathayo 6:34. Anasema anaposema yatosha kwa siku maovu yake, alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo? Huyu ni Queen kutokea Mwanama.
Sasa Queen, naona umeushika huo mstari. Naomba unitumie, nitakujibu baadaye nikifika nyumbani.
Haya, asante pia. Ujumbe mwingine huyu hapa anasema shalom, yeye anashukuru Mungu maana alikuwa ikifika kipindi cha saa ya wokovu ni sasa anakosa nguvu ya kusikiliza, lakini leo ameweza. Hajataja jina lake.
Maanake mara nyingi shetani amekuwa amemuondoa asisikie, asije akapata nguvu akavuka hapo.
Ndio.
Ubarikiwe, Mungu ni mwaminifu.
Lakini hapa anasema Bwana Yesu asifiwe mama, Mungu akubariki kwa mafundisho yako mema. By Dorikasi kutokea kwa Morombo.
Amen.
Haya, asante sana Dorikasi, lakini nipokee simu moja ya huyu hapa. Hello kwenye line.
Nimerudi tena hapo aliposema kuna nafasi ya na maombi yapo kwenye utakatifu na mapenzi ya Mungu.
Karibu.
Sasa nikawa nasubiria azitaje lakini sijasikia.
Ndio maana nimesema nimeanza, ndio nimeanza, ninaendelea. Unajua huu muda tulionao ni mfupi, huwezi ukaongea kila kitu. Twende tu taratibu. Yaani wewe uwe mwanafunzi mzuri, tutafika huko unakoenda.
Haya, asante.
Amina.
Haya, asante sana, asante sana. Lakini nisome ujumbe mmoja. Ujumbe ni mwingi kweli kweli mama, lakini muda pia nao unaendelea kutupa mkono taratibu. Huyu hapa anasema shalom, anaomba kuuliza kama umetenda dhambi ukaanza kuomba kwa rehema, je, hayo maombi yanakuwa kelele kwa Mungu?
Hapana. Ukianza na rehema manake tayari Mungu ameona toba yako na atakusikia.
Mama tuwekee sawa. Muda wetu hauruhusu kuendelea kubaki.
Mambo yameisha. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana sana sana. Meseji zenu hatujaweza kuzisoma. Nimetaja namba yangu, naomba meseji zenu zote. Kila ambaye meseji yake haijasomwa hapa aiandike kwenye simu yangu. Baada ya muda tu kidogo nikitoka hapa nikawa na utulivu nitamjibu. Narudia tena namba yangu ni 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninapenda tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema hii kubwa ya ajabu uliotupa ya kwamba tunaweza kukaa miguuni pako tukajifunza. Ninakushukuru kwa ajili yetu hapa studio, lakini ninakushukuru sana kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wetu. Yeye ambaye ametoa muda wake, ametoa wakati wake, ameamua kuwa mwanafunzi katika darasa hili. Mungu, ninaomba umbariki. Mpe haja za moyo wake. Watoto wako wanatamani kujifunza ni jinsi gani wanaweza kuja mbele zako na wakaomba maombi yenye mashiko, maombi ambayo Mungu utayajibu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, endelea kujifunua kwao, endelea kusema nao ili Baba wakapate kukuelewa na wakaje kwako kama watoto wako wakisema Baba, yaani wewe baba yao. Ninakubariki kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kinapofikia mwisho, lakini tazama ni mwanzo wa kipindi kingine. Mungu, ninaomba ukaendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Mama ubarikiwe.
Amina, amina, amina.
Asante sana msikilizaji, nikwambia asante kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambapo tunafikia mwisho. Ubarikiwe sana na sana. Jina langu ni Samuel Ebeneza, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mama Bishop Steve Merisheck. Tukutane siku ya kesho majira saa 11 za jioni mpaka 12 za jioni. Majira saa 12 ni anga la michezo. Endelea kutusikiliza, endelea kufuatilia Shalom FM 97.3 na uzidi kubarikiwa zaidi na zaidi.
Mnapofika Sayuni, wana wa Sayuni.